Lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili taasisi ya moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yoyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. Na pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi, nilipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi. Lakini moja ya jambo nililomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na nitaenda zaidi ya kila ambacho unatamani nikufanyie. Namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration, mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anayo nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata hatuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, pendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita hiyo? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata tabu sana kuongea kabla ya maswali mengine, kwa sababu ilikuwa kila tukitaka kuhama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kwa sababu najaribu kupata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli. Hii imeshikia mle ndani. Kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli. Kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa kama najaribu kuwaza mama huyu na kuwaje faraja kwake, lakini kipindi kiliendeshwa vizuri, na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli imeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe moja haiwezi kusahaulika kwa sababu imekuwa ni ya tofauti. Kwa jumla ya ahadi, Diamond mwenyewe anagharamikia watoto 10 ambao tayari manake mwezi wa 12 ile idadi yangu naitimiza. Ahadi ya watoto 60 watakuwa wamekamilika watoto wote 60. Lakini Profesa Janabi tumekuja na bonus. Watoto 60 ambao tunawakamilisha mwezi wa 12. Kupitia hicho kipindi wadau walijitokeza kama alivyosema Diamond hapa Star Times, ambao tayari wako hapa na wamekuja na cheki yao, watu wa DSTV, Irene Uwoya naye kachangia watoto wawili, Mbosso naye alichangia watoto, Mbosso alikuwa wawili, Mbosso watoto wawili. Rayvanny pia alichangia mtoto mmoja, Queen Darleen. Kwa hiyo watu walizidi kuitika na kujitoa. Jux naye alichangia watoto wawili. Kwa kweli sijui mbeleko gani ninayoweza kuwabebea kwa furaha mlionipa, lakini zaidi waliopiga simu kutoka Uingereza, Sweden, Marekani, Kaliua Urambo, Magu, Zanzibar. Yani nilipata faraja kubwa sana ya kuona Watanzania wamelipokea kwa mtazamo chanya na kuwa tayari kuwashika mkono Watanzania wenzao. Na ndio maana tukatoka kwenye idadi ya watoto 10 kupitia Block 89 chini ya Wasafi TV, Wasafi FM na rais wao Diamond Platnumz, tukaenda kwa watoto 40. Kwa hiyo Profesa Janabi, tunakupa bonus ya watoto wengine 30. Kwa hiyo unatoka kwenye idadi ya watoto 60, unaongeza watoto wengine 30, wanafika watoto 90. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Diamond kwa kuamua kuitumia tarehe 9 ambayo kwangu naitambua kuwa ni siku ya sikukuu katika mkoa wa Dar es Salaam ya Wasafi Festival. Kwa nini sikukuu? Kwa sababu 20% ya mapato yanayokwenda kupatikana pale yanakwenda kuongeza kwenye idadi ya watoto waliokuwa hawana pesa za kulipa matibabu nao kuweza kuwalipia matibabu. Kwa natumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wapenzi wa muziki kuhudhuria kwa wingi katika viwanja vya Posta siku ya tarehe 9 kuanzia jogging za asubuhi na ratiba yote pamoja na mabendi yote na jioni kwenye burudani, kwa sababu kuwepo kwenu pale si tu kwamba mtapata burudani, bali mtakuwa sehemu ya kushiriki kugharamia matibabu ya watoto walioko Muhimbili. Profesa Janabi, niliamua kuunda kamati ambao Dr. Charles Kimei ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, ikiwa na wajumbe wasiopungua 16. Inafanya kazi vizuri sana. Mpaka sasa hivi kamati hiyo imeshabainisha makampuni sio chini ya 100. Na ndoto yangu nilikuahidi hapa mbele ya waziri wetu wa afya, nikawaambia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na utumia kuwa ni mwezi wa shukrani na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu mmesafiri hamjapata ajali. Achilia mbali ile ajali ndogo ndogo zile za kuchunwa bampa na nini. Na ningekuwa na uwezo wa kutunga sheria mimi binafsi, ningesema tu mtu akikukwangua bampa achana naye. Shuka kwenye gari, angalia bampa yako, mwambie pole kwa sababu kukusudia, alafu mnatakiana kila la heri. Kuna watu mkiguswa tu bampa pale ya Visti au ST pale, unabaki mpaka msongamano wa magari hayaendi, yani umesimama tu pale. Sasa ukiguswa kidogo, kama taa yako haijaharibika na unaweza kurudisha rangi, msamehe tu mtu. Kwa hiyo nataka kutumia mwezi wa 11, mwezi wa 12 kuwa ni mwezi wa sadaka, shukrani. Kuna watu mmeanzisha kampuni ndani ya mwaka 2019. Kuna watu
Shukuru sana. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nashukuru nyinyi wote mmekuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo ukaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao wenye uhitaji. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana hapa na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao Kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembelea kuangalia watoto tofauti tofauti. Hii kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahatika kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Mama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anayoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kutoka chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana ni madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwa nini tusike kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia. Kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali, kupitia kipindi cha Block 89 tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupita kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga, watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama jembe wangekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani, tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia, yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala alafu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani, kazi itakutafutiaje? Mtu umepata kauwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka ati rais atoke huko, mkuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mifano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Mimi yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana wote waliokuwa hapa. Shukuru sana Profesa.